Ya kuongeza mgao wa hela za kuendeleza maendeleo mashinani maarufu kama CDF na haswa katika maeneo yaliyo na idadi kubwa ya watu. Wito huu umetolewa na mbunge wa Embakasi ya Kati Gathiru Mwangi katika hafla ambapo alitoa hundi ya zaidi ya shilingi milioni 70 kuwasaidia wanafunzi wa shule za upili na vyuo vikuu kuendeleza elimu yao.
Mimi ndio nitapeleka shuleni kwa sababu Tiffany Wairimu yuko ama hauko shule, na hakuna watoto kama hao. Pesa yenye tumepeana siku 5 kutoka Ijumaa ile ya wiki iliisha, tumekuwa tukienda ward by ward. Every ward tulikuwa tumeigawia total money ilikuwa kama 75 M. University tunawapatia 8,000 na colleges. Secondary tunawapatia 5,000. So tumekuwa tukienda ward by ward. Every ward tuliwapea forms 1,500. Pesa yenye tunapewa ni kidogo. Ukiangalia watu wanafikiria watu wa Nairobi ni matajiri. Hawa watu wote wako hapa, hapa hakuna mwenye nyumba. Hapa ni watu wa kukodesha. Ukikumbuka kazi zimeisha. Kwa hivyo na ile population iko hapa ni population iko juu sana, kwa sababu ukiangalia kama hii Embakasi Central constituency iko na registered voters 148,000. Ukiangalia this is one of the most populated constituencies in Kenya. So you expect those voters wako na wana watoto.
Tukiachana na hayo ni kwamba wakulima